Hali yako mpenzi msikilizaji, matumaini yangu utakuwa salama kabisa. Leo tuendelee na sehemu ya 14 ya Dark Birthday. Wale ambao tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo, leo tutakuwa kwenye mwendelezo. Na wale ambao hawakuwahi kusikiliza, basi kama leo ndo unaikutia kati hii story, unaweza kwenda pale mjini YouTube, ukasubscribe pale, ukashare pale, ukaalika rafiki zako, ndugu na jamaa, ili upate kuburudika na kuelimika nao pia. Mwandishi wa mkasa huu unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0714443433. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Saida alikuwa amekwenda kwa Vanessa wakati tumbo lake lilikuwa ni kubwa, kwa hiyo alikuwa anamlaumu Vanessa. Sasa nini ambacho kiliendelea? Na Saida naye alibeba mimba ya Jeni au mimba ya Maria ama ya Valentino? Maana mpaka sasa bado hatujapata majibu kwamba ni yupi ambaye ndio jini mahaba pale, kati ya Maria, Valentino ama huyo jini mahaba mwenyewe. Basi tuendelee ili kupata mwendelezo. Naomba nikukumbushe wewe mpenzi msikilizaji, kama ni mpenzi wa simulizi za sauti, basi unaweza kwenda kutusearch Simulizi Club pale YouTube, ukasubscribe pale, ukashare na kucomment, ukapata maendelezo ya huko nyuma kama hukupata, masimulizi nyingine nzuri zaidi. Kuna chumba cha siri pale, kuna simulizi mbalimbali unaweza kuzipata pale. Na kama ni mpenzi wa simulizi za maandishi, basi unaweza kutupata Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp group, basi unaweza kupata simulizi za maandishi. Karibu tuendelee pamoja. Saida alikuwa akiongea kwa jazba huku akionyesha lile tumbo alilokuwa nalo. Nilimwangalia na kumwambia, hebu kaa kwanza Saida tuzungumze. Nikae kwa raha gani nilikopo nayo? Sina raha yoyote ile. Umefanya watu wote wanishangae mimi, eh? Unadhani nitakuwa mgeni wa nani? Naelewa Saida, ila kaa kwanza ili nikueleweshe. Basi Saida akakaa na mimi nikakaa vizuri na nikaanza kumuuliza sasa, kwani ilikuwaje toka siku ile yule jini mahaba yako alivyonitenda siku ile? Nilianza kujihisi vibaya, nilipoenda kupima nikajikuta nina ujauzito. Nikashangaa sana. Kwanza naenda karibia miaka 3 sina mwanaume wa aina yoyote ile, hata wa bahati mbaya, maana nilishaamua kuwa na maisha yangu peke yangu, mimi mwenyewe bila mwanaume. Sasa nimeshangaa juzi tumbo langu limekuwa kubwa ghafla na kuonekana dhahiri kuwa mimi ni mjamzito. Vanessa, tumbo langu halipo kwa ajili ya kubeba vitu vya majini. Hii tumbo lipo kwa ajili ya kubeba binadamu. Nataka ongea na jini wako niondoe ujinga wake. Sitaki ujinga kabisa mimi. Nikamwangalia Saida afu nikamwambia, hebu nisubiri hapo hapo kidogo. Niliinuka hapa na kwenda kumfuata Maria kwenye chumba anachoishi na Mary. Niliingia tu bila kugonga. Nilimkuta Maria amekaa huku Mary amelala na mtoto wake. Kwa kweli sijui Mary alikuwa anapata wapi nguvu za kukaa na huyu mtoto jamani. Wakati mimi nahisi ni mtoto wa ajabu. Nikamwambia Maria, naomba tuende sebuleni mara moja. Maria akainuka na kuongozana na mimi hadi sebuleni. Basi alifika na kukaa pamoja na mimi pale. Kisha nikamwangalia Saida, nikamwangalia Maria. Kisha nikamwambia Saida, naomba hilo swala lako la kulaumu hilo, mlaumu huyo hapa, maana yeye ndio jini mahaba. Saida akashangaa kwa mshangao, akasema jini mahaba? Mbona ni mwanamke huyu? Nikamwambia Saida sio mwanamke huyu, ana jinsia mbili na zote zinafanya kazi. Kuna mwingine humu ndani ameshamzalisha. Huyu ndo anajigeuza kuwa jini mahaba huyu na kumtembelea mwanamke yote anayetaka. Ndio maana hata mganga alisema kuwa jini mahaba yupo karibu na mimi muda wote. Huyu hapa ndo jini mahaba mwenyewe. Kwa mwambie unachotaka wewe mwenyewe.
Nilikaa kimya na kumsikiliza Maria. Basi Maria akanyanyuka na kusema, hivi hivi una shida gani lakini? Mimi jini mahaba, nimekuingilia lini wewe? Nikamwangalia na kumwangalia Saida. Alafu nikamwambia, Saida, mimi mtoto wa kwanza nimemzaa na huyo jini mahaba, na mimba yenyewe haikufika miezi 9 kama kawaida ya mimba za binadamu wengine. Na kingine, huyo msichana hapa ndani kajifungua pia kabla ya miezi 9. Na hatujifungulia hospitali zaidi ya nyumbani. Na watoto hutoka wenyewe, wanakaa na kisha wanajikata kitovu wenyewe. Nilimwona Saida akitetemeka kwa maelezo nilompa. Nikaendelea kumwambia Saida, huyu ndio jini mahaba. Kama unashindwa kumwambia mwenyewe kuwa aondoe hiyo mimba yake aliyoweka kwako, shauri yako. Ila ndio hivyo nakwambia. Saida alimwangalia Maria kisha akamwambia, mimi ninachotaka ni kuondolewa hii mimba tu, sitaki ujinga kabisa. Maria akacheka, alafu akamuuliza, mimba inaondolewaje kwanza? Mbona mnaleta mambo ya ajabu ajabu nyie? Kisha Maria akainuka na kuondoka zake. Kitendo cha Maria kusema vile na kuinuka kuondoka zake kulizidi kunipa uhakika kuwa ndio jini mahaba. Basi nikamwangalia Saida, nikamwambia ninachokuomba Saida, tuungane sasa kumtokomeza huyu jini. Hakuna haja ya kuchukiana hapa. Saida akatikisa kichwa kama kusikitika na kusema kwa uchungu, jisikitikia sana kuanzisha rafiki na wewe Vanessa. Hata sikujua ni mambo gani ambayo umenipatia mimi. Nitaka tu kukusaidia Vanessa, ila si vinginevyo. Ingawa sikufahamu, ila nilihitaji kusaidia Vanessa kistaarabu tu. Sasa ni jambo gani ile ambalo limetokea kwangu? Huruma yangu juu yako ndio imeniponza. Naomba unisamehe rafiki yangu, nisamehe sana, maana hata mimi sikutegemea ile kabisa. Sasa mimi nakuomba uishi hapa pamoja na sisi. Sina jambo kwa kweli, nashindwa kufanya mambo yangu kabisa. Huyo jini mahaba yako hata nilipa mshahara nakwambia wa kukaa hapa. Atakulipa ndio Saida, bora ukae hapa. Basi nilimtuliza Saida hadi nilipoona akili yake imekaa sawa. Kwenye mida ya saa 12 jioni nikaamua kumsimulia tukio ambalo limenipata kuhusu Salome. Basi alisikitika sana kusema, ila wewe sijui ukoje, wewe unapenda sana kuamini watu. Nikamwambia hata mimi nashangaa sijui na matatizo gani. Umemwamini mtu ambaye umekutana naye Facebook tu jamani. Nikamwambia hata wewe tumekutana Facebook. Nikamwambia ni kweli, hata mimi najiamini kukuamini wewe. Ila hata hivyo sio kwamba Facebook ina watu wabaya, kuna wengine wapo wazuri mule. Ni kweli kabisa, maana hata walikuwa mtaani ndio hao wapo Facebook. Basi tukaongea pale mambo mengi sana. Saida alionekana kunihurumia sana. Sikupoteza hata muda, kwani nilienda kumuonyesha chumba cha kulala, kile kile chumba ambacho Mary alikishindwa, na kusema kuwa kuna watu waliwakuta mule wamelala. Ndio nilimpeleka humo na kumwambia Saida aweze kupumzika, alafu mimi natoka na kuelekea chumbani kwangu, maana usiku ulishaingia tayari. Hata sijui ni muda gani ambao Valentine na Salome wamerudi nyumbani. Maana nilipoingia chumbani nilipatwa na usingizi mzito sana. Basi palipokucha niliamka pale na kutoka sebleni ambako niliona Salome na Valentine wakipata kifungua kinywa pamoja kwenye sehemu ya chakula.
Niliwaangalia na kwenda kukaa kwenye kochi, hata sikuwasalimia wala nini. Basi nikatulia nikijua kwamba Valentine na Salome wake wakitoka hapo watakuja kuongea na mimi, ila haikuwa hivyo. Kwani walipotoka pale walielekea kwenye chumba ambacho nilimpelekaga Salome kulala. Kisha nikamwona Saida akitoka chumbani na kuja sebuleni pia. Nikaanza kuongea naye, nikamwambia vipi Saida, umelalaje? Akaambia nyumba ni nzito. Nikamuuliza kwa nini? Akaambia mgongo unaniuma hatari, sijapata kuona maumivu ya namna hii kwenye mgongo. Akaniuliza unawezaje kuishi kwenye hii nyumba kipindi chote hiko? Unajua natamani hata kuondoka. Nikamwambia hapana Saida, usiondoke hadi utakapojua hatima yako. Akaniambia sikia nikwambie Vanessa, mwanangu bado mdogo sana, najua wazi ananihitaji mama yake, nadhani natakiwa kujishughulikia hii tatizo liishe. Nikamuuliza mwanao ana umri gani? Akaniambia ana miaka 4, bado mdogo sana mwanangu, ananihitaji sana. Kisha Saida akachukua simu yake na kuonyesha picha ya mwanae. Nikamwambia wow, mwanao ni mzuri sana, anaitwa nani? Akaniambia anaitwa Jasmine, nampenda sana, ndo maisha yangu huyu, nimekuwa nikipambana siku zote kwa ajili yake. Basi alionyesha picha mbalimbali, zingine akiwa yeye na mwanae, zingine akiwa mwanae peke yake, zingine mwanae na mama yake, huku akitabasamu mwenyewe. Akaambia umemwona mama yangu? Nampenda sana huyu mwanamke, na yeye ananipenda sana, ila nimeogopa kumueleza hili sababu nitampa pressure. Na nikatabasamu na kumwambia mama yako naye ni mzuri sana. Mara simu yake ikaanza kuita. Basi akasema ni mama yake na kupokea. Baada ya muda akaniambia, Vanessa, nimwambia mama kwamba nipo kwa rafiki yangu, hebu ongea naye. Basi nikachukua simu na kumsalimia mama yake na Saida, alafu akaniambia, mwanangu, vipi za huko? Uje utusalimie na huku. Nilikuwa nina mashaka na mwenzako, ndio maana nimepiga simu, ila sasa moyo wangu umelizika. Nitabasamu nikamwambia usijali mama, yuko salama huku. Sawa, nawatakia siku njema, muishi salama. Mwambie Saida kuwa nampenda sana, asifanye ujinga tena. Nikamwambia sawa mama. Nilimuitikia mama Saida ambaye alionekana ni mama mwenye busara sana na upendo mwingi kwa kweli. Nilifurahi kuongea naye. Jioni ya leo Saida aliongea na mimi kuhusu jini mahaba na kila kinachoendelea tujaribu cha kufanya. Akaniambia sikia Vanessa, kasema kwa hali hii tulionayo basi kimbilio ni kwa Mungu tu. Oh, kwa hiyo nataka tufanyaje? Anataka kutupeleka kwenye maombi. Nimeona nikushirikishe kwanza rafiki yangu ili kesho tuende pamoja kwenye maombi. Nikamwambia ni wazo zuri, hata mimi nimechoka. Yaani niliongea nao wote wanataka niende kwa Mungu tu. Wengine wanishauri nikapate kisomo, nimrudie Mungu. Naona ni afadhali kurejea kwa Mungu tu. Basi kesho jiandae rafiki yangu ili twende. Nikamwambia sawa. Sikuwa na sababu ya kukataa wala kupinga, sababu hata mimi nilichotaka ni nafuu. Alafu nikaona kwa Valentine yuko busy sana na Salome, kwa hiyo kwangu hapakuwa na maana yeyote ya kuomba ruhusa kutoka kwake. Usiku wa leo pia Valentine hakuja kulala na mimi. Nadhani penzi jipya ya Salome lilimnogea sana, ila sikujali wala nini, na nikalala kama kawaida. Asubuhi niliamka na kujiandaa, kisha nikatoka chumbani, ila hapakuwa na mtu yoyote pale sebuleni. Nikaenda zangu kwenye chumba ambacho Saida analala ili nimshtue tuondoke zetu. Nilipofika mlangoni nilishangaa moyo wangu ukienda mbio sana na mkono wangu ukawa mzito kufungua mlango wa Saida. Nikajikaza na kufungua, kisha nikaingia chumbani kwa Saida. Nilipoingia chumbani nikamkuta Saida akiwa hajitambui kabisa. Na nilipomsogelea sikuona akitingishika. Basi nikajaribu kuangalia mapigo yake ya moyo. Ilikuwa ni kimya kabisa, na hata kupumua alikuwa hapumui tena. Mpenzi msikilizaji, hii ni hatari juu ya hatari. Unahisi kipi kiliendelea hapo? Dondosha komenti yako hapo chini. Unatupata kwa jina la Simulizi Club kwenye mitandao yote ya kijamii. Mambo yanazidi kuwa mambo. Haya, tuendelee. Niliogopa sana na kutetemeka. Basi nikaanza kumuita Saida, ila hakuniitikia kabisa. Ikabidi nipige kelele kwa ajili ya kuomba msaada, ila hakuna hata aliingia humu chumbani kwa Saida. Basi nikatoka kwa haraka na moja kwa moja nikaenda kwenye chumba ambacho nilimpeleka Salome, kile chumba ambacho alikuwa akilala mdogo wangu Valentino. Nilijua wazi ndio chumba ambacho Valentino na Salome walikuwa wakiishi. Niligonga bila kufunguliwa. Nilifungua mlango ila sikuwakuta. Ikabidi nitoke niende kwenye chumba ambacho Mary na Maria wanalala. Chumba hiki sikugonga sababu sikuwa nikiwaheshimu hawa watu kabisa. Nilifika na kufungua mlango na kuingia ndani. Nilimkuta Mary akiwa amelala. Basi nikamfuata na kumwamsha. Nikamwambia, we Mary, we Mary. Mary akaamka, akakaa na kunisalimia. Kamuuliza Maria yuko wapi? Akaambia, mbona alitoka mapema kabisa humu chumbani? Nadhani atakuwa jikoni. Nilimwangalia Mary na kumwambia, nina mengi ya kuzungumza na wewe, ila kwa sasa kuna tatizo humu ndani. Nikatoka chumbani kwa Mary ili nikamfuate huyo Maria. Nilipotoka namkuta Valentine na Salome na Maria wakiwa wako sebuleni. Nikawafuata na kuwauliza kwa mshangao, ina maana yale makelele hamkuyasikia? Valentine akasimama na kusema, makelele gani? Nikamshika mkono na kumwambia twende, twende. Moja kwa moja nikampeleka kwenye chumba ambacho Saida alikuwepo. Basi Valentine alisimama na kumwangalia Saida na kuniambia, alafu ni mjamzito. Nikajibu haraka, ndio, ana mimba ya jini maaba kama mimi. Sasa sielewi amekufa au vipi. Valentine akaniangalia na kusema, njoo ulale karibu yake. Nilikuwa natetemeka, ila sijui nilipata ujasiri gani wa kulala karibu ya mwili wa Saida. Basi Valentine akashika tumbo la Saida na tumbo langu kwa pamoja. Ila muda mfupi tu Saida hakuwa tena na tumbo kubwa, ila alikuwa amelala vile vile bila kuwema wala nini. Nikashangaa na kumuuliza Valentine, ni kitu gani hiki? Nini? Nilikaa kwa mshangao na kwa hamaki. Valentine akaniambia, pole sana Vanessa, huyu rafiki yako amekufa, ila nimeona si vyema kwa yeye kufa na mimba yake. Ndio maana nimetumia uzoefu wangu wa udaktari kuhamishia mimba yake kwako. Nikahamaki sana, nikamuuliza kwa mshangao, amekufa ndio nini? Mbona sikuelewi Valentini? Sikuelewi kabisa. Huyu amekufaje sasa? Valentini akaniambia, umeyataka mwenyewe. Nilikwambia kabla ya kumpatia mtu chumba kwenye hii nyumba, unatakiwa uniambie mimi kwanza, ila unajichukulia tu maamuzi yako mkononi. Haya, ameshakufa tayari, hapa tufanye mpango wa mazishi. Nikachanganyikiwa sana, nikatoka humu chumbani kwa kuchanganyikiwa. Kiukweli akili yangu haikuwa sawa kabisa. Nilienda chumbani ambako huwa nalala na Valentini, nikachukua simu yangu na kumpigia mama ambaye muda mfupi tu alipokea simu yangu. Nikamwambia mama, kuna makubwa huku. Mama akaniuliza, makubwa gani Vanessa? Hata salamu hakuna mwanangu. Kiukweli mimi sikuona umuhimu wa salamu. Tayari nilishakuwa nimechanganyikiwa. Nikaenda kumwambia mama. Nikaendelea kumwambia mama, mama ni hivi, kuna rafiki yangu alikuja hapa nyumbani na lala hapa, ila leo nimemkuta akiwa amekufa. Hata sielewi itakuwaje mama. Ila wewe Vanessa, wewe hivi akili yako ikoje Vanessa mwanangu? Unawaza kitu gani na hao marafiki zako wewe?
Mwingine umemleta kaolewa na mumeo, mwingine kakufia hapo. Unanipigia simu mimi ili nikufanyie nini sasa? Unataka na mimi nijinyonge au? Unataka nijinyonge sababu rafiki yako kafia hapo? Mwambie ndugu zake na ujue mwenyewe namna ya kumalizana nao. Mimi sina cha kukuambia. Yaani sina muda wa kuwaza hayo majanga kabisa. Majanga unajitakia mwenyewe, wanakulifind wanakuligeti, utajua mwenyewe. Kisha mama akakata simu. Kwa kweli sikumuelewa kabisa mama yangu jamani. Yaani kashindwa hata kunipa moyo. Nikawa nawaza sana bila hata ya majibu. Basi nikaamua kutoka chumbani kwangu nikaenda kwenye kile chumba ambacho alikuwepo Saida, ila sikukuta mwili. Basi nikaamua kwenda sebuleni ambako Valentini alikuwepo kwa muda huu, ila Salome hakuwepo. Basi nikasogea na kumuuliza Valentini, mwili wa rafiki yangu uko wapi? Valentini akaniangalia na kusimama, afu akaniuliza, sasa mwili wa marehemu unataka ufanye nini? Au unataka ufanye nini kwenye nyumba yangu? Nimeita watu wameutoa na kupeleka monchwari huko. Maana huko ndo kunapostahili kukaa maiti. Nikamwangalia Valentini na kumuuliza, umepeleka monchwari bila hata kuwasiliana na ndugu zake? Akaniuliza, mtu akifa kwa ajali unawasiliana na ndugu zake? Mtu akifa kwa ajali ndugu zake hawajafika, huwa kinafanyika kitu gani kama sio kupeleka mwili monchwari na ndugu zake wakaukuta huko monchwari? Wakienda kuutambua mwili wa ndugu yao, haya wasipotambua basi. Mimi sikumsemesha tena, kwani akili yangu muda huu ikanituma kuwa niende tena chumbani kwa Saida nikachukue pochi yake ili jaribu kupekua simu yake niwasiliane na ndugu zake. Nilienda tena chumbani kwa Saida, ila sikuona pochi wala kitu chochote kile. Na kufanya nishangae sana. Nikaenda tena kwa Valentina kumuuliza, pochi ya Saida na vitu vyake viko wapi? Valentina akanijibu viko monchwari. Nikamwambia, he, sasa tutawasiliana vipi na ndugu zake? Akauliza, kuwasiliana nao kivipi? Kwa ndugu yao amefia hapa. Unajua sheria vizuri wewe au unaibuka ibuka tu? Nikakazana kumwambia nahitaji pochi yake, nichukue simu yake na nitaarifu ndugu zake. Valentina alitikisa kichwa kama kunisikitikia hivi na kuniambia, kweli wewe Vanessa una akili hata moja. Sikuwahi kufikiria kama una akili kiasi hiki ujue. Tena ungenishukuru mume wako kwa nilichokifanya. Nimempeleka monchwari ili ndugu zake wamkute huko na sisio yoyote kwa kifo chake. Nimefanya hivi kukusaidia wewe. Hakuna ndugu atakayekubali kuwa ndugu yao amekufa kawaida wakati amefia ndani ya nyumba yako. Unataka kuniingiza matatizoni wewe? Vanessa, kuwa na akili timamu. Huyo rafiki yako na vitu vyake vyote viko monchwari. Kwa ndugu zake watamkuta huko. Uenda katuliza akili yako huko. Sababu kwanza umebeba watoto wawili na sio mmoja tena. Nikashangaa na kumuuliza, watoto wawili? Ndiyo, umebeba mtoto wako na mtoto wa rafiki yako kwenye hilo tumbo lako. Nisingeacha rafiki yako afe na mimba yake. Ndio maana nilikuhamishia kwako. Unashangaa nini kama hujui vile? Kwa nimekuhamishia mimi? Nilishangaa sana mpenzi msikilizaji. Sikuwahi kujua haya mambo kabisa. Sikuwahi kuhisi hiki kitu hata mara moja. Ilikuwa ni jioni nikiwa na mawazo sana. Ilikuwa ni jioni nikiwa na mawazo sana katika kichwa changu. Nikachukua simu yangu na kuingia Facebook. Kisha nikaandika ujumbe ili nisikie maoni ya watu. Hivi inawezekana mwanamke mjamzito kuhamishiwa mimba kwenda kwa mwanamke mwingine kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtoto? Kidogo nikaanza kusoma komenti ya watu. Vanessa, mbona mada zako hazieleweki dadangu? Una tatizo gani kwani? Haya mapya sasa. Sijawahi kusikia tangu kuzaliwa. Nadhani inawezekana kwenye haya mambo ya sasa teknolojia Wanasema hakuna kitu kinachoshindikana. We dada, nadhani una matatizo mengi tu yaliyojificha, ila tu hujaweka wazi. Vipi, unataka kufanyiwa hivyo au ni ndugu yako? Nadhani huko Ulaya inawezekana, maana wenzetu hawashindwi kitu, hadi watoto wanapandikizwa. Unadhani wanaweza kushindwa hilo jambo? Hadi watoto wanapandikizwa, unadhani wanaweza kushindwa hilo jambo? Basi nikapumua kwanza kwa haya maoni na kuhisi huenda ikawa ni kweli kuwa inawezekana. Basi sikuwa na sababu ya kuendelea kuwa na mawazo kuhusu hili swala la kuhamishiwa mimba. Toka Valentine amuoe Salome, yani hakuwa na muda na mimi kabisa. Sijui alikuwa akiyaweka mambo yake sawa kwa Salome au vipi, ila muda wote alikuwa na Salome. Kwa mimi nilikuwa nalala mwenyewe na kufanya mambo mengi mwenyewe, ila kwa kipindi hiki hata mambo ya jini mahaba nilikuwa nimepumzika nayo sana. Zilipita siku 3 tangu kitokee kifo cha Saida, ila kiukweli sikuwa na raha kabisa. Sikuwa na raha kwenye moyo wangu. Katika siku zote hizi sikuwa na raha hata kidogo. Basi nikachukua simu yangu na kujisemea kuwa nijaribu kupiga namba ya Saida, na nilipojaribu tu ikaanza kuita. Muda mfupi ikapokelewa. Aliongea, alikuwa ni mwanamke ila hakuwa Saida. Basi nikamuuliza Saida yuko wapi? Huyu mtu akaniambia kaza moyo rafiki, tumempoteza Saida. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia Saida amepata ajali jana na kufariki. Nikamuuliza msiba uko wapi? Akaniambia huko nyumbani kwao Ukonga. Nikamwambia nakuja, naomba nitumie namba zako ili niweze kupata maelekezo kirahisi. Akaniambia sawa. Basi simu ikakatika, nikakaa na kutafakari. Ni siku 3 zimepita tangu Saida amefariki, alafu huyu anasema kuwa Saida amepata ajali jana. Hili jambo mbona lilinishangaza sana. Basi nikajiandaa na kuondoka zangu, hata sikutaka kuaga. Na kwa vile Valentine alikuwa na muda wote yuko busy na Salome, sikuona umuhimu wa kumwaga kabisa. Kwa sasa ya mazingira ya huku kidogo niliyazoea, kwa hiyo ilikuwa rahisi hata kwangu hata kupata usafiri wa kunipeleka stendi, na kisha nilipofika nikatafuta usafiri mwingine. Nikawa nikiwasiliana na yule dada aliyepokea simu ya Saida sasa kwa ajili ya maelekezo ya mahali msiba ulipo. Kweli kabisa nilifanikiwa kufika nyumbani kwa kina Saida na nilikuta kuna watu tayari wameshafika msibani. Niliwasiliana na yule mdada ambaye niliongea naye kwenye simu na kuonana naye kabisa kwa ajili ya kumuuliza vizuri. Nikamuuliza kwani ilikuwaje jamani? Akaniambia kwa kweli ni ghafla sana. Nilisikia kama siku 2 hivi Saida alilala kwa rafiki yake, na alipotoka kwa rafiki yake moja kwa moja alikuja hapa nyumbani. Nikamuuliza alikuja hapo nyumbani? Akasema yeye alikuja juzi, ila mama anasema Saida hakuwa mwongeaji kabisa. Ilionekana kama kuna kitu kimempa msongo wa mawazo, ila hakuna aliyekuwa anajua ni kitu gani. Sasa jana alitoka na wala hakufika mbali, akagongwa na gari akafariki pale pale. Sema du, taratibu za mazishi zikoje sasa? Tunazika leo kwa kweli. Yaani familia imechanganyikiwa sana. Shida ameacha mtoto mdogo ambaye analia tu, kila akiona watu wanalia. Ni huzuni na uchungu sana. Kiukweli nilipumua, kisha nikataka kwenda kuonana na mama wa Saida, ila simu yangu ikaanza kuita. Nilipoangalia nikaona ni mume wangu ndo anapiga. Ilibidi niende pembeni na kuongea nayo. Nilipokea tu akaniambia, toka hapo, niko hapa nje na gari, njoo tuende nyumbani. Mpenzi msikilizaji, huu ndio utamu unazidi kukolea sehemu yetu. Basi tukutane tena kwenye mwendelezo wa Dark Birthday. Nini kitaendelea? Vanessa ataenda nje? Hebu jaribu kuwa mtabiri. Saida atazikwa, Vanessa ataenda nje. Hao watoto watakaojifungua itakuwaje? Tukutane katika sehemu inayofuata. Ulikuwa nami Leilat Mboya.
Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0688050331.